Mlango wa 38 ya kitabu cha Kutoka. Kutoka jumla ina milango 40, kwa hiyo bado milango miwili, 39 na 40. Kichwa cha somo la leo kinasema dhabihu zako za nafsi. Dhabihu zako na zangu, ukitaka kusema za nafsi. Dhabihu za nafsi. Tutaziona zikiongelewa katika mlango wa leo. Lakini niseme kidogo kuhusu mlango. Huu mlango tumesema kwamba bado milango miwili, 39 na 40. Kwa hiyo tushaanza kutafuta tunaenda wapi baada ya kitabu. Hii kitabu tuliingia baada ya kumaliza mwanzo. Tukafuatana na wana wa Israeli, tukafuatana na tunaenda kwenye nchi ya ahadi. Ngoja tutasimamisha hivi vitabu, kwa hiyo hatutoka hapa tuingie kwenye Walawi wala Hesabu wala Kumbukumbu. Tutaenda kidogo tuanze kuisikia sheria ya Mungu kwenye vitabu vya manabii. Tutarudi kwenye Isaya. Isaya hatukuirekodi. Na kwa hiyo tukitoka hapa jiandae, anza kuna nini? Kupiga jaramba la kiroho kama tunaenda kwenye milango 66 ya Isaya. Kwa lugha nyingine tutakaa mle kwa muda wa mwaka mmoja na robo na nusu. Lakini tunakimbilia wapi? Kwa hiyo tunaenda huko kwenye Isaya baada ya milango hii miwili. Nimethibitishwa hivyo. Kwa hiyo mlango wa 38 una jumla ya mistari iko 31. Iko 31 kwa kweli ni mingi. Nikijaribu kuifupisha, inaongelea hao, hii ni habari za wana wa Israeli. Wana wa Israeli Biblia inasema, tutaona leo ni mimi na wewe. Tutathibitisha kwa maandiko kwa sababu wakati mwingine sisi ni wageni katika maandiko. Unaposema wana wa Israeli ni akina nani, tutaona katika Agano Jipya, agano linalofanya kazi sasa. Kuna maagano mawili, kuna agano la kale, Biblia inasema lilipita, tukaja kwenye agano jipya la wanadamu wote wanaoamini Yesu Kristo. Kwa hiyo tutaona kwamba wana wa Israeli, mimi na wewe, tuko katika wakati tunaongelea zaidi kiroho na kimwili vile vile, lakini zaidi kiroho. Kwa sababu hili ni agano la rohoni. Hili ni agano la rohoni. Hekalu la Mungu linafanyika rohoni. Ilikuwa ni wiki zilizopita tuliona hayo. Sasa tunakuja kuangalia na zile dhabihu za rohoni. Wiki iliyopita tuliona tunu nazo za rohoni, vitu muhimu muhimu vya rohoni. Na hizi ni tunu fulani lakini tuziite dhabihu zaidi kwa sababu zimekaa kidhabihu dhabihu. Kwa hiyo ukisoma kwenye Biblia mlango wa 38 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa saba anaongelea tulikuwa tulisomewa, tulisikia, lakini nijaribu tu kuweka haya mambo yaeleweke kidogo zaidi. Na ndio maana ya kuhubiri. Kwa hiyo unapohubiri nilivyoshasema una hatua tatu. Kitu cha kwanza ni kusoma mambo yalivyoandikwa na kuyaelewa. Na kuangalia maana yake ya wakati ule. Halafu zaidi sana maana yake katika maisha ya msikilizaji wa leo. Kwa sababu neno la Mungu litadumu hata milele, hata kwenye mbingu mpya. Vitu vyote vitakoma, vitu hivi havitakoma. Nafsi yako na yangu iwe imeokoka haijaokoka pamoja na neno la Mungu. Hivi vingine vyote vitakoma. Mbingu zitaondoka, nchi itaondoka. Sasa just imagine. Ni vitu kwa hiyo kuna baki neno la Mungu na kuna baki na nafsi ya mwanadamu. Sasa ile nafsi nafsi kwa maana ya roho. Lakini nafsi ni kiwiliwili, mwili pamoja na roho. Sasa ile roho sasa itategemea itakuwa wapi. Kwa ile iliyomwamini Yesu Kristo itakuwa katika uzima wa milele, ile ambayo haikuwahi kumwamini basi Biblia inasema itakuwa katika hukumu na aibu ya milele. Kwa hiyo zote zitaendelea kuwepo milele. Hivyo vitu havitaondoka milele. Miili itaondoka, tutapewa miili mipya. Naomba nisiende kwenye mahubiri tofauti kwa sababu tukiwa wageni kwenye Biblia wakati mwingine tunalazimika kugusagusa vitu kusudi somo lieleweke. Nana ananipata tulipofikia mpaka sasa. Mungu atuelewe, atusaidie. Basi tuna hoja ya kwanza, tunaona kwamba anaongelea habari za madhabahu ya kutolea dhabihu za kuteketezwa. Yale madhabahu amesema ilikuwa ni mraba wenye ni kitu cha mraba chenye pembe nne, kilichokuwa na pembe pembeni, lakini sehemu kubwa kilikuwa kimefunikwa kwa shaba. Tukija kuona maana ile shaba. Shaba ni madini ambayo hayaungui yakichoma. Wala hayabadiliki rangi. Ni sehemu ya kuchomea chomea vitu. Tutakuja kuangalia maisha yako ya Mkristo na ya kwangu ni maisha ya moto. Inatakiwa una shaba moyoni na rohoni ili kusudi kuchoma usiungue. Ukichoma na matatizo ya dunia. Lazima uwe mzito kweli kweli. Usipojifunika kwa shaba, moyo wako hutautoa dhabihu kwa Kristo. Kwa sababu utaogopa utaungua.
Ananielewa? Ni uvumilivu. Ni imani, ni matumaini. Ni kuona visivyoonekana. Amina. Leo hii watu wanaona magari, wanaona kila kitu, lakini hawawezi wakaona uzima wa milele. Hawezi wakaona uvumilivu wa Mungu, hawezi wakaona yote hayo. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia. Kwa hiyo hoja ya kwanza ilikuwa kwenye hizo habari za madhabahu, mistari 7 ya kwanza. Ule mstari wa 8 kuna madini mengine ambayo ni kama vioo lakini vya wanawake vya kujitazama. Vile vioo tunavyotumia sisi nadhani vimetengenezwa kwa madini tofauti, lakini vya zamani vilikuwa vimetengenezwa kwa madini fulani ambavyo kulingana na Biblia. Sasa yale madini Mungu anasema wale wakina mama waliokuwa wanatumika pale kwenye madhabahu. By the way, anamtaka mwanamke atumike katika madhabahu ya Mungu. Asafishe kanisa. Awaoshe miguu watakatifu. Biblia inasema. Atumike pia kanisani kwa kulea watoto wake kusudi waingie kanisani wakiwa wacha Mungu. Wasije na matope mengi tukahangaika kuwaosha. Nani? Kwa hiyo wale akina mama walitoa vioo vyao vya kujitazama, tutakuja kuona maana yake ya kiroho, kwa ajili ya kutengeneza vyombo vya kunawia, kusafisha, kutakasa. Mungu anatufundisha habari za kuosha na mioyo yetu. Yaani tunatoa vitu vyetu vya mwilini ili kusudi tuweze kujiosha kiroho. Amina. Hoja ya tatu, nani hii ni ufupisho tu, tutarudi katika mambo kwa undani kidogo, lakini hatutaenda sasa katika vilivyoandikwa, tutaenda katika maana zaidi kusudi tuelewe. Hoja ya tatu tutaona ua au kama ukuta uliokuwa unazunguka ile hema ya kukutania. Kulikuwa kuna kubwa hivi ni kama ukuta hivi. Kama ukijenga nyumba unazungushia ukuta ili kusudi uweke mipaka. Hutaki vitu vichafu viingie pale. Hutaki mbwa waje wanye pale. Hutaki vitu vichafu chafu, ndio watu wanaweka ukuta. Mungu, tutaangalia ukuta wa kiroho. Mungu anatutaka tuwe na ukuta wa kiroho. Tusiruhusu kila kitu kiingie na kutoka eti. Amina. Yes. Ndio maana ukuta wa kiroho tutauona. Na mwisho tutaona mahesabu yakipigwa kwa jumla ya kazi iliyokuwa imeshafanyika, talanta ngapi za dhahabu, talanta ngapi za shaba, za fedha, za nini. Mungu pia anatutaka tuwe na tabia ya kupiga mahesabu ya maisha yetu. Siongelei labda wakati mwingine labda hesabu kwa maana kwamba labda hata siku zetu Mungu anasema Bwana Mungu tufundishe kuhesabu siku. Tupige mahesabu hivi ninavyocheza hivi ninajua na siku ngapi. Labda nazo 5 mbele. Nitengeneze na Mungu wangu. Na kadhalika. Kwa hiyo Mungu mtu asiyepiga mahesabu ya Biblia tutakuja kuona, nianze kusema kwa sababu kuna watu wengine anasikiliza kidogo baadaye anaanza kusahau kufuatilia. Lakini tutakuja kuona Mungu anasema ni nani ambaye anaweza kajenga mnara asipopiga mahesabu vizuri. La sivyo atashindwa kukamilisha. Tupige mahesabu ya maisha yetu. Tuangalie. Labda tupige mahesabu jamani, hivi hizi kurasa ninazosoma za Biblia kila siku nitamaliza Biblia mwaka huu? Au kuna sehemu nitaibakiza maana yake niendelee kutengeneza giza moyoni? Mkristo mzuri husoma Biblia mara moja kila mwaka. Mkristo wa dunia hii 96% hajawahi kusoma Biblia mara moja mpaka anaenda kukutana na Kristo. Ya, amin. Kwa hiyo tutaona pengine kama vinne kama tutafika huko, lakini mimi nitanena, mafunuo alikuwa mengi kwa kweli. Nitanena mpaka nitakapoishia. Sitaki kwenda muda mrefu sana. Hem tuende katika sasa leo mtu anaweza sema mbona alikuwa anaongea na wana wa Israeli? Niguse tu kidogo japo ni somo nishawahi kufundisha, lakini ni vizuri tu Biblia inatutaka tukae tunarudia. Rudia ni muhimu sana. Marudio ni muhimu sana. Unaweza kusoma kitabu cha Yohana hata mara 10 bado unaendelea kujifunza vitu vipi. Turudie. Kwa mfano tunarudia kwamba Mungu anaongelea kwamba wana wa Israeli ni kina nani? Mtu anaweza kusema sasa mnasoma hivi vitu vinahusu nini? Vitu vya miaka 6000 iliyopita, 5000, karibu 4000 hivi na 500 kimahesabu ndivyo. Vinahusu nini? Neno la Mungu hali ni lile lile, Kristo ni yule yule jana leo na hata milele. Anaweza akabadilisha wana wa Israeli wakatoka kuwa hawa, wakatoka wa mwilini kuwa wa rohoni. Wanaweza wakatoka kuwa wa hapa duniani kwenda mbinguni, bado tuenda tukawa wana wa Israeli mbinguni, tutakuwa kwa Ibrahim. Amin.
Yes. Siko hapa kuwatia moyo. Hapana. Niko hapa kuambia kweli. Lakini kweli nzuri pia tia moyo. Kweli nzuri tia moyo. Hem twende katika, ilikuwa ni utangulizi mrefu kidogo. Hem twende katika kitabu, twende haraka kidogo, twende katika kitabu cha Warumi mlango, tuanzie mlango wa 9. Warumi tuko tunaangalia kidogo maana ya sisi kusoma hivi vitu. Alikuwa anaongea na kina Musa na nini? Ni nani sisi mpaka haya maandiko tunakaa hapa, unatoka mbali, mvua inakupiga, jua linakuchoma, na nini, unakuja Mungu, unakuja kusikia ujumbe uliotengewa na Mungu. Wengine labda tulikuwa tumeenda kwenye mshughuliko, unabidi utoke au wahi mapema kufanya kazi kusudi umalize upate muda wa kwenda kusikiliza Mungu akinena. Nasema katika kitabu cha Warumi mlango, twende haraka kidogo, mlango ule wa 9 mstari ule tuanze Warumi 2 kwanza. Tutaenda 9 baadaye. Twende Warumi 2. Warumi 2 tusome 28 na 29, anasema hivi. Warumi 2 28 na 29 anasema, maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu. Kwa hiyo hata Myahudi kwa nje, maanake anaongea lugha ya Kiyahudi, ana sura ya Kiyahudi. Huyo ndo Myahudi wa nje, wa damu ya kuzaliwa. Huyo anasema si Myahudi yule aliye wa nje tu. Kwa hiyo na huyo naye anaweza kama Myahudi. Lakini tunaona Myahudi halisi ni nani? Wala tohara sio ile ya nje tu katika mwili. Kwa sababu agano lililokuwa kabisa linathibitisha Myahudi au mwana wa Israeli ilikuwa ni tohara. Anasema kwa hiyo analiunganisha, anasema kuwa Myahudi au kuwa na tohara sio vile, sio tohara ya magovi. Anasema ni tohara, anakuja naelezea. Bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo. Ndio sababu tunasisitiza vitu vya moyoni. Anasema katika roho, si katika andiko, ambayo sifa yake haitoki kwa mwanadamu bali kwa Mungu. Haya maandiko ni yetu. Myahudi wa rohoni. Aliyezaliwa katika ukoo wa Ibrahimu kwa jinsi ya imani. Na tutafika huko baadaye kidogo. Tulikuwa kwenye Rumi 9, Rumi 2, samahani, nisamee sijui kwa nini nakosea kidogo. Rumi, twende kwenye Rumi 9:8. Anasema hivi, Rumi 9:8 anasema hivi, yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kwa kuwa wazao. Kwa hiyo watoto wa Mungu sio wale waliozaliwa kwa jinsi ya ukoo wa Ibrahimu, kwa sababu Mungu alifanya agano na Ibrahimu mwanzo. Hapana, sio wale waliozaliwa, ni wale kwa jinsi ya ahadi, kwa jinsi ya imani. Ukienda kwa undani inaeleza hivyo. Sio maana ashakataa wale wa uzao, anakuja kwa hawa ahadi wa neno la Mungu. Tumalizie hii hoja ikusudi tuende kwenye hoja kuu. Ilikuwa tunaunganisha tu hizi dots. Uenda katika kitabu cha Wagalatia sura zote tano zinaongelea hizo habari, lakini nitagusa tu mstari mmoja kwa sababu halikuwa somo la leo. Galatia 3:16, huo ndo mstari mkubwa kabisa watu tunaosoma sana. Anasema hivi: basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wake, yaani Kristo. Anamaliza anasema mstari wa 29, na kama ninyi ni wa Kristo. Kwa hiyo anasema ahadi za Mungu zile za Ibrahimu na nini ambazo tungedhani za Wayahudi, tulishaliona hili somo lakini turudie. Anasema tungetegemea ni za watu waliotokana na Ibrahimu. Ibrahimu labda alikuwa na rangi tofauti na wewe na mimi. Lakini anasema Mungu anasema ahadi zilikuwa za watu wa Ibrahimu pamoja na mzao wake. Na akasema mzao ni nani? Sio wale watoto wa Ibrahimu, ni Kristo pamoja na Ibrahimu, hawa wawili. Na anasema na kama ninyi ni wa Kristo, mstari wa 29, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi. Ndio tumetoka kusomea neno ahadi. Nani tuko pamoja? Sasa halikuwa somo la leo, lakini nilitaka kidogo tuwe wakati mwingine haya maeneo huwa ni yanatumika vibaya na watu wa dini, na mara nyingine hata kwa kutokufahamu tu wanakuwa hawajui wanachokifanya, wanatoka hapa wanajifunza Uyahudi, wanafanya nini? Pana tunatakiwa Wayahudi wajifunze Ukristo na wafute kabisa kitu kinaitwa Uyahudi, kwa sababu wakati wake ulipita na tuko katika wakati ulio bora zaidi. Biblia inasema ni agano bora zaidi. Ukisoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 4 mstari wa 21 na 23 na 24 pale Yesu alikuwa anaongea na mwanamke Msamaria ambaye alikuwa ni uzao wa Ibrahimu lakini ulio mbali mbali kidogo. Akasema, tazama saa yaja na sasa ipo ambapo wamwabuduo Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Hawatakuwa wanaenda tena mlimani, hawataenda katika milima katika Yerusalemu kwenda kutafuta nguvu za Mungu. Mungu atakuwa anapatikana kwa jinsi ya rohoni na kumwabudu katika roho na kweli. Uko pamoja kumwabudu Mungu katika roho na kweli? Uko tayari kupokea ahadi na za Ibrahimu? Basi endelea kuzipokea. Kwa sababu zinakustahili. Yeah. Basi twende katika hii ilikuwa inatuletea. Kwa hiyo Mungu haangalii Ukristo wetu unaanzia ndani. Hadi zenu ingia ndani. Mungu leo tutaona madhabahu yale. Tuliona Mungu akiongelea habari za madhabahu yalikuwa yametengenezwa kwa mshita na kufunikwa na nini? Shaba. Ambayo tunasema tutaangalia madhabahu ya rohoni. Nasema Mungu anakutaka mimi na wewe tuepuke huu Ukristo uliojengwa juu ya mambo ya nje nje. Kama ni madhabahu yakawa ni yale madhabahu kweli. Leo nishawahi kuona wahubiri siku hizi wanahubiri wametengeneza na mawe kabisa wameweka pale. Eti wanajaribu sijui kufanya nini. Kimsingi pale huwa ni uongo. Kwa sababu wala Mungu hajasema kwamba lazima mfanye mawe na nini. Mawe yalikuwa yanatumika pale ambapo maandalizi yalikuwa hajatimia. Lakini mahesabu tunaona hapa hatuoni hata mawe madhabahu haya. Lakini Yakobo alitumia mawe. Alipokuwa Harani na kadhalika. Kwa hiyo Mungu anatutaka madhabahu, vitu vyetu viwe ni vya rohoni zaidi. Vya rohoni. Mungu anasema sasa vya rohoni ndio kusema vitu gani? Vya rohoni ni kusema imani. Vya rohoni ni kusema vitu vinavyotokana na ahadi za neno la Mungu, kulisoma na kulielewa. Vya rohoni ni vitu vinavyotokana na nguvu za Mungu zisizoonekana kuliko zinazoonekana. Kwa mfano, gari inaweza ikakubeba ikakutoa hapa kufikisha Morogoro. Ukafikiri umepelekwa na gari, lakini umepelekwa na nguvu za Mungu. Kama nguvu za Mungu zisingehusika, hilo gari isingeweza kufika hata Kibaha. Ingeweza kuanguka pale. Kwa hiyo nguvu za Mungu hazionekani, gari ndio inaonekana. Sasa Mungu anataka tunaangalia katika vile vitu visivyoonekana. Katika vitu visivyoonekana. Imani, matumaini, uvumilivu, ushindi. Na vitu kama hivyo. Upendo. Kitu ambacho siku hizi kimebadilika maana kabisa. Mungu hataki, si mapenzi ya Mungu kuangalia sana mavazi yetu, mavazi mororo, sehemu nyingine wanavaa makanzu, yani hajavaa manguo haje kuwahudumia watu wake. Vile vitu vyote ni matakataka kabisa. Biblia inasema katika kitabu cha Luka mlango ule wa 20 19 20 na mstari wa 46, anasema jihadharini na waandishi wanaokuja wamevaa mavazi marefu. Na kuhakikishia ukienda katika ibada sehemu yote mtu amevaa mavazi marefu marefu, ujue uko unajipotezea muda na unakula hasara. Yesu alisema kabisa. Clear. Au naabudu kitu kingine ambacho sio Yesu Kristo. So kama ni Yesu alishaonya. Nenda kasome Luka 20 40. Mungu, kwa hiyo tunajaribu kuangalia vitu vya rohoni zaidi kuliko vya mwilini. Hatuangalii mavazi, utayari wetu katika kumtumikia Mungu katika madhabahu, katika nini? Katika vitu vinavyoonekana kama vazi. Hatuangalii zile nyimbo nzuri. Leo hii makanisa yanashindana. Kuna makanisa yanajulikana kwa kuimba vizuri, lakini hayana wokovu. Hayana wokovu. Ibada za kelele, yani kuna watu wengine bila kupiga kelele anga likatetemeka. Wengine mpaka saa 8 usiku. Biblia inasema ule ni unafiki. Ule ni unafiki. Ule ni unafiki. Ni vitu vya nje. Sasa tuko tunaangalia kwa nini tunaenda kwenye madhabahu ya rohoni. Msingi wake ni mambo kama haya. Nani ananielewa? Tuko tunasema maneno ya Mungu. Sasa kama somo kama hili najua mlio wengi mmeokoka karibu wote, Kama hili halingii moyoni vizuri, ujue hutakaa upate somo la labda msiku utakapokutana na Kristo. Mtaelewana vizuri. Lakini maada bado uko kwenye uso wa dunia, somo kama hili lisipokuingia na nakwambia labda itaingia na uongo.
La uongo linaweza kaingia. Lakini kama ni somo la kweli, haya ndio masomo ya kweli haya. Dhabihu, sadaka za nje nje, hasa za maonyesho. Unakuta kanisa linaanza kujisifu. Niliona juzi juzi sijui Arusha si kuna mtu anasifika kwa kukusanya za sadaka na harambee za ujenzi wapata milioni 700. Inakuwa ni kama ndo kipimo kikubwa cha nguvu za hapana. Hicho sio kipimo cha Mungu. Na Mungu anaweza katumia kipimo ambacho na dunia inakitumia, hapana. Hawaongee lugha hii hata siku moja. Biblia Mungu anasema njia zangu ziko hivi na za wanadamu ziko hapa, haziko pamoja. Ni jukumu letu ni kuziacha zetu na kutembea katika frequency za kazi ya Mungu, za sauti ya Mungu, za maneno ya Mungu. Matendo mema ya kuona leo hii mtu akitaka kwenda kufanya kitu chochote anapiga na picha, wanaonyesha walivyokuwa wanachukua mizigo ya sijui unga wanawapa watu, wanafanya nini? Hivyo vitu vyote tuko tunaepuka vitu vya nje nje. Vikionekana kwa nje kama matokeo sawa, hamna shida, lakini lengo letu iwe ni vitu vya ndani, madhabahu ya ndani. Sehemu ya kumpa Mungu nafsi zetu. Sala zetu. Leo watu wanaimba, wanasali kwa kelele, ni sawa na ibada, ni vitu vyote vya kelele kelele. Unasema mbona unakuwa unashutumu? Na kwa sababu tuko katika ulimwengu wa mashutumu. Sehemu kama hakuna barabara huwezi ukatembea vizuri mpaka upitishe makatapila kila siku mpaka uje upate lami, itachukua muda mrefu kweli kweli. Ulishawahi kuona barabara inayotengenezwa inavyokuwa inatifuliwa vibaya mno? Ndivyo tunachofanya. Lazima tutufue ndio unaweza kuweka lami tena kwa hatua kama ya 8. Zimepita nyingine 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 nyingine. Kwa hiyo lazima hatua. Harusi za maonyesho. Leo hii ni harusi, ni ile vazi la bibi harusi inaitwa nini? Shela lina thamani, uzuri wa harusi unapimwa kwa shilingi ngapi zimetumika kununua shela au kulikodisha, hasa kulinunua milioni. Huyu bibi harusi kapambwa kwa 800,000. Ndio vipimo vya Wakristo leo. Alafu ndoa haidumu hata miezi 6. Ni ushenzi kabisa, ni ujinga halafu wakati mwingine. Mama kanisa yanajengwa kwa maonyesho. Somo hili hata nisipoenda kwa madhabahu nishagusa vitu vyote vinavyoendana navyo. Kwa hiyo tutakapoishia tutakuwa tushaelewa navyo. Majengo. Makanisa unakuta yamejengwa minara. Unaweza kukuta gharama watu waliolala njaa ili kusudi wachange hela ya kujenga tu mnara wa kiburi cha wanadamu na kuweka msalaba karibu na ndege zinakopita kule juu. Watu wamelala njaa. Ule mnara kwanza Mungu anasema msijenge minara. Watu waliojaribu kujenga mnara Mungu alikwenda kauvunja mlango wa 11 kitabu cha Mwanzo. Watu wa Babeli. Nchi ya Shinari. Lakini hiyo watu wanashindana kujenga minara kwa gharama ya njaa za watu na tabu na hofu na masikitiko, na shetani naye anaingiza mkono wake anaendelea kukoroga. Si nyewe mnataka mnapambana na minara analeta na umaskini alafu bado watu wanaendelea kuumia. Hapana. Minara yetu inatakiwa minara ya roho. Minara ni alama ya ushindi ya kiburi. Kiburi chetu kiwe katika Kristo. Anasema mtu anayeona fahari aone fahari katika Kristo, katika msalaba wa Kristo. Tena sio msalaba wa kuchora na kuchonga. Ni msalaba wa kazi ya ukombozi, ya ahadi, ya uzima wa milele. Ponyaji feki, kila kitu feki, feki vya kuonekana na nguvu za Mungu ni idadi ya watu waliodondoka chini kwa upepo wa kisulisuli wa uongo uongo. Jamani tufike sehemu fulani wakati mwingine tuone wivu wa Bwana. Sasa jamani ngoja tuende katika zile dhabihu kwa sababu sikutegemea kwenda hivi. Unajua wakati mwingine ukija hapa wewe kubali tu utakachoambiwa. Sikuwa nimepanga hivi kwamba tutumie muda mrefu. Sasa tuende katika zile dhabihu sasa. Dhabihu za nafsini, hoja ya kwanza. Kutoka mstari wa mlango wa 38 mstari wa kwanza sema, kisha akafanya hiyo madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa ya mti wa mshita, na urefu wake ulikuwa dhiraa 5 na upana wake ulikuwa dhiraa 5. Nishaeleza ile madhabahu. Aka mti maalum mshita, mti mgumu. Na madini ya kufunika pale ya shaba ambayo yako tayari. Madhabahu kwa ajili ya kuteketeza sadaka za dhabihu za kuteketeza.
Maana yake ni nini? Madhabahu yetu. Madhabahu ni sehemu ya kutolea sadaka za kuunguzwa. Mungu tuende kwa maandiko nisije nikanena, twende katika kitabu cha Zaburi, twende Zaburi 51 tujifunze na tuone, alafu nitatoa maelezo ili kusudi tuelewe. Zaburi 51 mstari ule wa 10 na tuanze 17 anasema hivi. Dhabihu za Mungu, tunaongelea habari za madhabahu. Dhabihu na madhabahu ni kitu moja juu ya kingine, si ndio? Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika. Kwa lugha nyingine madhabahu lazima yawe pale ambapo roho ipo. Nani ananielewa? Na anasema hivi, wewe huridhii sadaka za kuteketezwa. Mungu anasema hizi sadaka za kuteketezwa ile ilikuwa ni taswira, ni mfano, lakini halisi ni dhabihu za rohoni. Je, moyo wako wewe na mimi uko tayari kuwa sehemu ya dhabihu za Mungu? Dhabihu za Mungu ni nini? Ni moyo unaofikiria kazi ya Mungu. Ni moyo ulio tayari kutembea sasa na makusudi ya Mungu. Kwa sababu vitu vyote vya wanadamu vinaanzia moyo. Kuliko kuna na methali nadhani ya Kiswahili tulikuwa tunasoma mashuleni. Wanasema lisilo kuwepo moyoni na machoni halipo. Yaani unaona tu unajua mtu unaweza ukawa unafikiria kitu alafu akapita mtu hata usimjue kwa sababu moyo ulikuwa hauko kwa yule mtu. Mungu anataka dhabihu za moyoni. Je, madhabahu yako ya moyoni yapo? Je, moyo wako uko tayari kufunikwa kwa shaba ya rohoni ili kusudi mateso, shutuma, waoneaji, watu wanaokuonea. By the way, ukionekana unamfanana Mungu, unalingana na Mungu, walichomfanya Kristo atakufanya na wewe. Kristo alionewa. Aliteswa. Na usitegemee kwa tutaenda huko baadaye. Anasema katika Wafilipi 1:29 anasema sio kumwamini tu Kristo bali na kuteswa pamoja naye. Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai. Nataka maisha yako na ya kwangu yawe tayari kusulubiwa. Kusulubiwa kwingine ni pamoja na kufunga kwa mfano siku nyingine. Siku nyingine na hiyo sio eneo kubwa. Eneo kubwa kusulubiwa wakati mwingine anasema mwili wangu umesulubiwa dhidi ya dhambi. Yaani ni pamoja na kushindana na vionjo vya dhambi. Actually ndio habari zote zinaanzia pale. Unajua mtoto akiwa anasoma shule, nitakuwa natoa mfano ya shule ndio na nimegundua kwa sababu watu wengi tuna watoto wanasoma. Nitakuwa na mtoto akiwa anasoma shule, niulize swali. Mtoto anapokuwa anasoma shule, anaanza na madarasa fulani lakini anaanza la kwanza, si ndio rasmi ni la kwanza. Akitoka la kwanza naenda la tano, sasa naenda la pili. Hatua ya kwanza kabisa ni wokovu. Sikia ni injili, kuamini na kulikiri. Hatua ya pili ni kwenda sasa katika kujitakasa sisi. Ukianza na ishara ya ubatizo wa maji mengi, kule kuoshwa ni ishara. By the way, somo la ubatizo ni ishara ya mara ya pili. Nimegundua kama ni sehemu inayosumbua, kwa hiyo ninayo masomo mawili, ubatizo wa rohoni na ubatizo wa mwilini. Nafikiri nitakuwa nimemaliza kwa hivi karibuni. Kwa hiyo niko naeleza kwa hatu. Kwa hiyo tunategemewa katika mioyo yetu, katika madhabahu yetu, kuwe kuna sehemu ya kuchoma vitu na kutakasa. Biblia inasema ili kusudi dhahabu iweze kusafishwa lazima ichomwe moto, na sio dhahabu, madini karibu yote, alafu ndo inatakata, inatolewa takataka zote. Lazima mioyo yetu tuwe tayari kuchoma. Yesu anasema nimekuja kutupa moto duniani. Uweze kuunguza unguza vitu vichafu, visafi vipone. Amina. Unaweza kusema labda sijaelewa vizuri anamaanisha nini. Tuendelee. Twende katika mstari wa 10, tulikuwa kwenye Zaburi ile 51 19 anasema hivi. 51:19. Ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara, ndipo atakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Anasema ukishapata zile dhabihu za rohoni na madhabahu ya rohoni, basi na hizi za ng'ombe za nje sasa ndipo hata sadaka zetu zinakubaliwa.
Kuna watu wale walipeleka sadaka. Mmoja alikuwa anaitwa Kaini, mwingine alikuwa anaitwa Habili. Zote zilikuwa sadaka nzuri tu. Lakini huyu alipeleka na moyo mbaya. Alikuwa hajatoa tayari, alikuwa hajawa na tayari. Ndio sababu Yesu alipoona mwanamke aliyekuwa anatoa senti 2, alimsifu. Senti 2 kulinganisha na mabilioni wale mamilioni walikuwa wanatoa kwa fedha na utajiri mkubwa na talanta nyingi. Mungu alianza kaangalia, je, haya madhabahu ya rohoni yako yalishatumika ambayo ndio muhimu kwangu? Alafu sasa ndipo tutakapotoa na za ng'ombe na vitu vingine. Nimekuwa si katika kuhubiri nimekuwa mnaona sisitizi sana habari za sadaka. Sina maana kwamba sadaka Mungu anataka, lakini anataka za rohoni kwanza. Sasa siwezi kumwambia hebu kimbizeni watoto wapeleke sekondari, nitapambana usipeleke mtoto sekondari hata siku moja. Maana yake nataka amalize shule ya msingi. Lakini leo hii wanataka mtu aanze sijui amalize huko chuo ndo aje shule ya chekechea. Ni kinyume nyume tu. Hapana. Mungu anataka zote lakini anataka hizi nzito. Za kwanza za nafsi. Kwa hiyo tunaona kwamba ni madhabahu ambayo iko tayari kupokea uvumilivu. Miongoni uvumilivu kumsubiri Bwana. Bwana huwa hatendi kazi kwa ratiba ya kibinadamu. Pia Mungu hana tatizo la muda kwa sababu yeye yuko milele na milele. Kwa hiyo sisi mara nyingi tunaona Mungu anachelewa. Baadaye tunakata tamaa tunaondoka. Tukisha kata tamaa tukaondoka, inakatisha tamaa kwa sababu Mungu ataonekana amekuwa muongo kwa sababu ahadi zake hazijatimia. Kumbe tatizo ni kutokuwa na subira. Leo hii ndoa nyingi zinakufa kwa sababu hazina subira. Subira tu. Mtoke hapo mpendane. Inakuwa ni uongo. Kitu ya kwanza fundisha vyote hivyo, lakini lazima kuwe na subira. Kwa sababu hata mkipendana hivi mtu anampenda mtoto wake ampendi mtoto wake. Lakini kuna siku anagombana mpaka anamchapa mpaka anaumia sana. Pale kinachotakiwa ni subira kwamba lazima ni subira kwa mzazi na wewe subira ya mtoto, vinginevyo upendo utaonekana haupo. Wewe unasisitiza kitu ambacho hakina nguvu kabla ya kingine. Zaburi ya 50, turudi kinyuma kidogo. 50 Biblia inasema mstari wa 9 na 11 anasema hivi. 50 9 na 11 anasema hivi. Sitatwaa ng'ombe katika nyumba yako, Mungu anasema, wala beberu katika mazizi yako, maana kila hayawani ni wangu na makundi juu ya milima elfu, na wajua ndege wote wa milimani na wanyama wote wa mashambani ni wangu. Unajua kitu ambacho ni chako ambacho sio cha Mungu nini? Roho yako. Mungu amekukabidhi roho yako uipangilie. Ukisema naipeleka kwenye uzima wa milele unaipeleka. Ukisema naitumia kumtumikia Mungu na Mungu haingilii roho ya mwanadamu, ni kwa sababu sisi ametupa uhuru wa kuchagua. Mwanadamu amepewa uhuru, lakini vinapokuja vitu vingine ambavyo sio roho yako ni vya kwake. Anasema kwa hiyo unaposema niko nabeba mifugo na kupelekea Mungu, napeleka na pesa, anasema sitavichukua kwa sababu ni vyangu. Ndicho alichosema. Si umesoma mstari mkauelewa. Lakini bado Mungu anavitaka vile vile. Kwa upendo mpelekee. Amina. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5:23. Twende pale. Ni haya mambo nayoongelea unaweza kusema labda mbona hatujafika kwenye dhabihu. Hizi ndio dhabihu. Hizi ndio dhabihu. Hakuna dhabihu kubwa sana kama kuwa na maisha manyonge madhaifu lakini ukawa unamtumainia Mungu kwamba Mungu ndiye atakayetengeneza. Hiyo ni dhabihu hiyo. Hiyo ni dhabihu. Ni dhabihu. Biblia inasema itoeni miili yenu. Warumi 12:1. Na sehemu nyingine anasema tutoe na nafsi zetu. Mathayo 5:23 6 kwenda kule kwa ajili ya muda ni pale anaposema ukiwa na sadaka yako na dhabihu zako ukafika madhabahuni unataka kwenda kuitoa afu ukakumbuka dhabihu madhabahu haya ya kutolea. Ukakumbuka kwamba kuna jambo haliko sawa kati yako na mtu fulani na ndugu na nini. Kama yuko tayari kutengeneza by the way. Maki kuna watu wengine hawako tayari kutengeneza. Daudi anasema Bwana mimi ni kwa ajili ninakuja kwa ajili ya amani, wao wanakuja kwa shari. Sasa amani na shari huwa havifanyi kazi pamoja. Ukitaka kujua aliyekutana alikuja kwa amani akakutana na shari, wa kwanza alikuwa ni Kristo.
Alikuja kwa amani kamili. Anasema alikuja ni mpole, amepanda mwana punda, lakini wakamtokea kwa mafarasi na magari na mioto ili kusudi wamwangamize. Biblia inasema lakini Bwana akanitegemeza. Je, Yesu Kristo alitoa dhabihu au kutoa dhabihu ya uhai wake? Uko tayari kutoa dhabihu yako kama ya Yesu Kristo au katika njia ya Yesu Kristo? Hizo ndo dhabihu za nafsi. Unasema sasa nitaenda nifanyeje leo usiku na kesho? Hapana, wewe mpe Mungu muda. Unaweza kutoka hapo hujaelewa vizuri. Mpe Mungu muda, atakuelewesha. Asema na mambo yajayo nitakupasheni habari, nitakujulisheni. Nitakutuma wewe nenda kafanya hivi, wewe nenda kafanya hivi. Wewe jukumu letu ni kusimama mbele za Mungu bila kurudi nyuma. Watu kwa tunaangalia baadhi ya mambo ambayo ni dhabihu zetu za nafsi. Za nafsini, za rohoni. Nishazigusa nyingi mfano. Tuende katika Zaburi ile ya 69. Tuende kwenye Zaburi ya 69, Biblia inasema mstari wa 9 mpaka 10 anasema hivi. Zaburi ya 69, hem tutulie kidogo tusikilize maneno. 9-10 anasema hivi. Unajua shetani nayo hajakuachia salama hujue. Anaweza kusema okay. Hii tumeshaongea dakika 30 inatosha, hem tulia. Achana. Wewe endelea kupambana mpaka mwisho. Shetani sio kwamba amekuacha vile. Unajua shetani alimwacha Yesu kwa muda, kwa kitambo. Biblia inasema alimjaribu mara ya kwanza, Yesu akampiga neno. Ya pili, Mathayo 4, Luka 4. Baadaye anasema akamwacha japo kwa kitambo. Walikuja kukutana mbele msalabani vile. Je, shetani amekuacha wewe na mimi? Yuko pale. Hana tofauti na fisi na simba. Zaburi ya 69 mstari wa 9 na 10 nasema hivi. Maana wivu wa nyumba yako umenila na laumu zao wanaokulaumu nimezipata. Yaani huyu ni Daudi, ni mimi na wewe tunaingia katika vita vya Mungu. Yaani Mungu yuko, anasema hizi laumu zilikuwa ni zako Mungu, lakini zimenipata mimi. Nani anahisi kwamba laumu za kwenye Biblia hazimpati mhubiri wenu anayeongea sasa hivi? Zinampata za kutosha tu. Ndicho Mungu anachotaka. Mimi si ainuhusu mimi ni mwema tu mbele za wanadamu. Hamna. Biblia inasema asiye upande wangu yu kinyume changu. Usipokuwa umesema kwamba nimesimama na Mungu katika hili, maana yake umesimama upande wa shetani. Hilo Biblia inasema. Hilo ni somo la mlango wa 12 wa Mathayo tutakao kwa humo wiki zijazo. Neema ya Mungu kutufunika. Kwa hiyo tunaona hizo ndio dhabihu. Je, uko tayari kubeba laumu za Kristo? Wale ambao hivi karibuni naomba tutie nguvu, tumekuwa hatujapeleka peleka injili nadhani wiki ya tatu. Panga na vimvua na udhaifu, lakini kazi yetu ni kupeleka injili. Ukipeleka injili pale unakutana na shutumu na maraumu au hukutani nazo? Kibao. Ndio tutakuwa tunatimiza mlango wa 70 wa 69 kwamba shutumu wanazo kushutumu wewe. Zimenipata mimi na wivu wako umenila. Wewe nikuulize wewe ulioko hapo unanisikiliza. Kama ningekuwa na uwezo ningekuangalia wote kila moja moja. Na mimi nikijiangalia nafsi yangu, kwa sababu najiona hapa nilipo. Je, una wivu wa Bwana unaokupata? Wivu wa Bwana. Wivu wa Bwana ni nini? Mungu kajiumbia wa taifa lake, wanadamu wake, halafu wanamtumikia shetani, wanatumikia dunia, hivi ukiona mtu anatembea anaonyesha viungo vyake ili kusudi tu aonyeshe jinsi, wakati hiyo afya amepewa na Mungu, hupati wivu wa Bwana?
Unapata.
Unapata wivu wa Bwana. Unaona kama Mungu yuko anagusishwa kidole kwenye jicho lake. Anasema laumu zako zimenipata mimi. Hiyo ndiyo madhabahu ya rohoni. Kwa sababu vinatokea kwenye roho yako, ndipo moto unakuwa unawaka. Yeremia anasema mlango wa 20, Yeremia anasema hivi, sikuwa nimeipanga lakini tuliweka hapa. Anasema Bwana Ni mambo yalikuwa magumu nikasema sita nena habari za Mungu tena. Nimeachana na Mungu, mimi Yeremia naenda kwenye shughuli zangu, labda kama ni kilimo niachane na mambo ya dini kwa sababu yanachosha, yananiumiza moyo. Anasema lakini anasema neno la Mungu lilikuwa ni kama fumba la moto katika mifupa yangu linanichoma. Kulikuwa kuna madhabahu yanachoma kwenye mifupa ya Yeremia. Amina. Haya maneno ya Mungu. Ndio maana okay, Kutoka 38 haina ujumbe. Watu wengine wanakuambia hamna kitu. Kuna ujumbe na sitaumaliza. Kwa kweli, ni mwingi sana. Katika kitabu cha Warumi, okay, sina twende kwenye Warumi 8, twende haraka kidogo. Tumalizie Zaburi kwanza. Zaburi ya 30 ya 44:22 anasema hivi. Tumalizie ile Zaburi alafu twende kwenye Agano Jipya. Na labda tutakuwa tumemaliza kipengele. Zaburi 44:22 anasema hivi. Zaburi 44:22 anasema hivi. Sikiliza maneno. Zaburi 44 mstari wa 22 anasema hivi. Hasha, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tunafanywa kondoo waendao kuchinjwa. Huyu anaongea ni Daudi by the way. Kondoo wanaochinjwa ni dhabihu sio dhabihu?
Dhabihu.
Je, ni dhabihu za kwenye za mbao au ni dhabihu za nafsi?
Za nafsi.
Za nafsi. Je, moyo wako uko tayari kuwa kondoo wanaochinjwa? Na nilikuwa naenda huko kwa ajili ya mstari wa Korinto wa kwanza kabla twende Warumi 8:36. Warumi 8:36 nasema hivi. Hebu sikiliza maneno. Haya maneno yalitokea kwenye Zaburi, lakini Paulo akijua neno la Mungu na kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa anaunganisha maneno akaonyesha maana yake katika Agano Jipya kwa kuyanena katika kitabu cha Warumi, akiyatoa katika kitabu cha Zaburi. Mtu asome pale Warumi 8:36 Biblia inasema hivi. Warumi 8:36 tusichoke, anasema hivi. Anasema kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Maneno yale tunaona kwenye Zaburi tunaona. Tuna maana kwa tunaona nini? Tunaona kwamba hizi ni dhabihu hizo. Maana kondoo waliokuwa wanachinjwa ndio walikuwa na yani haya madhabahu yalikuwa yanatengenezwa kwa ajili ya hao kondoo. Sasa yanatoka kwa kondoo wale wamee wanakuwa kondoo akina Paulo na Wakristo na mimi na wewe. Si kama tunaelewana kiasi chake. Wakorintho wa kwanza 15:31 Paulo anasema na huku kujisifu kwangu kwenu ninakufa kila siku. Ninachinjwa kila siku. Ninafanywa dhabihu kila siku. Nani ambaye haamini kwamba hamsifu Paulo kama Mkristo bora kabisa? Wote tunamsifu, ndio sio? Unless tu hatujawahi kusoma Biblia. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Paulo anasema yani hii sifa zote nilizo nazo na nini na Ukristo wangu, anasema mimi nakufa kila siku. Nachinjwa. Mimi nakuwa kondoo wa dhabihu wa dhabihu. Nachoma kwenye madhabahu kila siku. Maisha yangu yamekuwa ya moto. Lakini Mungu mwenye nguvu anatuokoa, anasema tunashinda na zaidi ya kushinda na tunawekewa mataji. Maombi yetu yanajibiwa. Mungu anatujua. Sehemu nyingine anasema nimewachora katika vitanga vya mikono yangu. Huyu anayechinjwa kila siku amechorwa hapa. Sehemu nyingine anasema atakayewagusa ni kama anagusa mboni yangu. Nani anapenda awe mboni ya Mungu? Hivi nani uko tayari mboni yake iguswe? Yaani hata kama ni mdudu anakuja unamsha tayari ushazuia. Kwa sababu ni mboni ya Mungu. Mboni ya Mungu ni kwa sababu ni akina Paulo. Ni watu ambao wako tayari kufanya kazi ya Mungu, wako tayari kwa madhabahu ya Mungu, kuwa dhabihu za Bwana za kwenye nafsi. Twende katika mstari, hii mstari nikisoma kidogo wakati mwingine inanisikitisha lakini utafanyaje sasa? Anasema katika Katika dhabihu katika Wakorinto wa pili, hem tusome Wakorinto wa pili 4:11 anasema hivi. Wakorinto wa pili 4:11, tusome mistari michache tutoke nyingi. Anasema hata saa hii ya sasa tuna njaa na kiu, tuko uchi, maana hatuna mavazi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao, kisha twatabika, tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukanwa tunabariki, tukiudhiwa tunastahimili, tukisingiziwa tunasihi, tukifanywa anasema tumefanywa kama takataka za dunia na tama ya vitu vyote hata sasa. Hizo ni dhabihu hizo. Ukifika sehemu hiyo, ukaishi katika we na watesi wako. Ukisingiziwa unasihi. Nani amesoma hii mistari akaielewa? Ni migumu kidogo. Lakini imetupasa kuiendea. Imetupasa kuiendea. Naomba nisiende sana katika hilo eneo. Warumi. Kwa hiyo tulishaona mengi haya. Kwa hiyo tuko tunaangalia. Lazima tujifunike kwa shaba, tusiunguzwe na vitu vidogo vidogo. Tusiunguzwe na matukano ya watu. Tusiunguzwe na shutumu za watu. Na kusingiziwa kwa watu. Sehemu nyingine anasema ukichapa kulia geuza na kushoto. Ndio maana yake. Hizo ndio madhabahu ya kwenye nafsi. Lakini leo Mkristo wa leo kwanza ndiye anachapa wengine, ndiye anawaibia wengine, ndiye anawasimanga wengine, ndiye anawasengenya wengine, ndiye mchokozi Mkristo wa leo. Hem angalia taifa la Kikristo kama Marekani, ndio linatesa dunia kabisa. Ndio sio? Sio kama anafanya tu hivi hivi, yuko anatimiza ushahidi. Kristo wa leo ndivyo alivyo. Ndio ukweli. Nani anajisikia kama ameshutumiwa? Hapana, usishutumike wala usilaumike. Ujue kwamba tuko tunaambiwa na Mungu. Anatuosha, anatutakasa tu. Anasema iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Ndio anatutaka tu hivi. Hoja ya pili ni ilikuwa ni ndefu, inahitaji somo la peke yake. Tusome twende katika kitabu cha Kutoka pale 38. Anasema mstari wa 8 anasema imetoka kwenye mstari wa 8 anasema kisha akafanya hilo birika la shaba na kitako chake cha shaba, shaba hiyo ilikuwa ni ya vioo vya wanawake wenye kutumika. Naomba niguse kidogo. Somo la kina mama ni kubwa mno kama ilivyo la kina baba. Kwa hiyo nisema nini? Na sisi ni wageni wa Biblia kwa kweli. Kwa hiyo siwezi nitaligusa kidogo. Najua nitaliacha bila kulikamilisha, lakini itabidi litafutiwe siku nyingine. Lakini Mungu anachosema, taswira tunayopata hapa ni kwamba walitengeneza birika au karai la kunawia wanapoenda kwenye madhabahu na nini. Usije ukagusa dhabihu za Mungu na mikono michafu. Lakini walitumia vioo vya kina mama vilivyokuwa ni kama aina fulani ya almasi au amini kama labda aluminium au vitu ambavyo vina kama kioo. Walikuwa hawajagundua hivi vioo vya sasa inavyoonekana nilivyosoma. Wale akina mama wakatoa vioo vyao wakawa hawana uwezo wa kujiangalia uzuri wao. Ujumbe wake ni nini? Toa uzuri wako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ndio maana yake. Leo hii binti wa Kikristo tuseme, si wasemee wengine, anaweza kutumia nusu saa, saa nzima ukijumlisha kwa wiki vitu vinavyohusika na kujitengeneza kuanzia kucha mpaka ngozi na nywele na mdomo na nyusi na mavazi na kila kitu. Unaweza kujumlisha kwa kukuta ni masaa hata ni siku nzima ndani ya wiki ya siku 7 kwa ajili ya kutafuta ule uzuri. By the way, Biblia inasema katika kitabu cha Mithali mlango wa 31 anasema mstari wa 10, mstari wa 10 nadhani. Anasema no, mstari wa 30. 31 30 anasema uzuri ni ubatili. Je, kuna ubaya wa kutafuta uzuri? Hapana. Lakini Mungu kwa kawaida hatuzui vitu vya nje, lakini anasema nataka 90% ufanye vya ndani, hizi 10 kidogo ndio ushughulike na nje. Sijakuzuia napo. Lakini unapochukua 90 ukaziweka nje, huku 10 ukazitupa ukaweka 0 ndani, Mungu anasema ule uzuri wako umeshakuwa batili. Amina. Kwa hiyo Je, uko tayari kutoa vioo vyako vya kujitazama uzuri wako na kujitakasa na kujipendezesha kwa ajili ya kazi ya Mungu, ya dhabihu? Uko tayari kuvidhabihu? Ukisoma katika kitabu cha sehemu mbili, kama tuna interest ya kusoma Biblia tukasome. Timotheo wa kwanza 2 na Petro wa kwanza 3. Anasema mapambo ya mwanamke yasiyo yale mapambo ya nje na Biblia ilikuwa inasema vitu vichache, ilikuwa inaongelea vitu kama kusuka nywele. Sasa hivi imeshafika hata 50. Kama ingekuwa inaandikwa upya ile ule mstari ungekuwa mrefu zaidi au ungekuwa sura nzima. Lakini anasema bali yale yawe ni mapambo ya ndani yasiyoonekana. Yani ile dhabihu za nje zitoke ziwe dhabihu za ndani. Hao walipokuwa wanatoa dhabihu za vioo vyao, wewe utoe dhabihu za nafsi yako. Muda wako kwa ajili ya mambo ya Mungu. Je, muda tuulize wastani wa wewe tuulize kwa kusudi tu tunaelewa vizuri. Twende wenyewe tufikiri. Unadhani wastani wa binti wa Kikristo muda anaotumia kujitengeneza mwili na muda anaotumia kusoma Biblia, angalau tuchukulie upi ni mwingi zaidi?
Tengeneza mwili.
Kutengeneza mwili mara hata 20. Mungu anasema sasa ubadilishanishe. Na bahati mbaya akisoma haielewi. Sasa nilikuwa naangalia hiyo lakini kwa ajili ya muda nisije nikaondoka bila. Hapo nafikiri kuna kitu tumekipata. Tumekipata. Twende katika kipengele cha tatu kwa ajili ya muda. Kipengele cha tatu kinasema kuanzia mstari ule wa 9 na kuendelea mpaka mstari wa 20, kiwa kinahusu kutengeneza ukuta ua wa kutenga eneo la Mungu la watu na Mungu kukutana. Sehemu yako. By the way tunakutana na Mungu rohoni by the way. Of course kuna sehemu nyingine, yani sio rohoni kwa maana kwamba kila kitu ni rohoni, lakini tunakutana na Mungu katika nyumba ya Bwana. Bado kanisa ni nyumba ya Mungu lakini ni nyongeza. Ni nyongeza. Ni nyumba ya Mungu ni nafsi yako. Kwa hiyo bado Mungu ana taswira, Mungu anaeleza namna ya kutengeneza ua wa kutenga vitu vichafu visiingie mle na nini. Manake sehemu ya kukutania Mungu yako kiroho iwekee mipaka. Weka mipaka kati ya mara. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, sidhani kama naikumbuka vizuri Mithali mlango wa ngapi, lakini naweza nikaupata. Anasema katika Mithali 13:20 anasema hivi, tembea na wenye hekima nao utakuwa na hekima.
Amen.
Weka mipaka ya nani utakuwa naye. Sehemu nyingine anasema msifungwe nira, Wakorintho wa pili 6 mstari wa 14 na kuendelea. Msifungwe na nira wasioamini. Usifungwe, unajua kuna mtu anafungwa nira na rafiki yake mpaka yani lazima ajue siri zako za ndani mpaka umeota nini. Anasema huna haja ya usifungwe naye nira mkafika kiwango hicho. Usifungwe na maana halisi of course ya lile somo ni kwa mabinti na vijana, nasikitika leo hakuna vijana. Wanaotegemea kuoa na kuolewa, anasema usije kwa ile nira kubwa kabisa kwenye ya binadamu huwa ni ndoa. Anasema ni inaitwa pingu. Pingu ni kama umewekwa mahabusu, umepigwa pingu. Usifungwe pingu na yani wewe amepigwa pingu na wewe alafu mko pamoja mnaenda pamoja. Haamini na umeamini mko kwenye pingu za maisha. Ni dhambi, ni hasara, ni kosa, ni majonzi, ni kilio, ni majuto. Lakini wangapi wanalijua hili? Au ni wanaolijua ni wangapi wanalikubali? Au wanaolikubali ni wangapi wanaliamini basi? Kwa hiyo tunaona Mungu anatutaka tuweke utengano. Kuna kanuni moja ya kibiblia kubwa kabisa naomba nitakuja kuihubiri nayo sina muda. Na of course ni vizuri tuwe na vitu vingi vya kuhubiri, muda wake uje baadaye. So vikiisha sasa tuna vitu vingi kabisa. Mimi kwa mfano wanapiga hesabu nina tayari na mahubiri kama ya miaka 3 sijui yako tayari. Miaka 3. Sijafikiria hata 5 nadhani. Kuna hubiri kubwa linaloitwa separation. Separation ni kutengwa. Usipotengwa na vitu kwa humstahili Mungu. Kwa mfano Mungu anataka tutengwe na walevi katika urafiki, katika nini? Walevi tukutane nao katika kuwahubiri Injili. Tutengwe na uchafu wa mwili, uasherati, uzinzi. Tutengwe na uongo. Anasema Uongo usinenwe kwenu hata siku moja yani. Yaani isitokee, utengwe nao. Lakini leo Mkristo wa leo kinywa chake yani kimejawa na uongo kabisa na nafsi yake. Ndio sio? Tupambane nao na tusiuangalie tusiuangalie kana kwamba tunauchezea chezea, hapana. Tukemee. Tukemee kabisa. Tukemee. Amin. Kutengwa. Kwa hiyo tunaona kwamba ua taswira yake ni kutenga. Na kwa ajili ya muda naomba niishie hapo. Mungu anataka tuwe na karibu na vitu vyenye kutujenga. Sina maana, naomba ieleweke vizuri. Tusije tukatoka hapa. Jamani, mimi sitaki tena, nimeshatengwa wewe, nimeambiwa kanisani hatuende pamoja, hatuko pamoja. Hapana. Tuko tunaangalia sehemu ambapo zile nafsi zenu zimeshikana kiasi gani. Kiwiliwili chetu tukutane nao vizuri tu. Yaani hata wakati mwingine akitokea mtu labda ni Karumanzira akafiwa, nenda kabisa kama una nguvu. Nenda kwa Karumanzira kalie naye kimwili mwili, lakini kiroho usije kaenda kwa Karumanzira. Tutengwe zaidi kiroho. Na kimwili nafuata. Mungu kawaida anaanza na rohoni na malizia na mwilini. Na anasema msifungwe nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Maana kuna mazingira ya kufungwa nao nira. Kwa mfano mkiwa kazini, mko pamoja. Mnafungwa nira, unaweza kukuta wewe mshirika wako kwenye kazi ni mna nira moja, lakini hiyo sio kwa jinsi, sio sawa sawa. Nani ananielewa? Nani ananielewa? Sisikii sauti zikisema manake umetoka kapa. Sitoke kapa jamani. Hoja ya mwisho. Kutathmini kazi ya Bwana, kupiga mahesabu ya maisha yako. Kichwa kwanza piga mahesabu ya siku zako. Leo hii wanadamu au unaona unampelekea nyema, mimi bwana bado kijana ni njoo wiki ijayo. Nipe namba yako nitakutafuta wiki ijayo. Anataka anadhani kwamba labda anaweza kachagua ni lini na wakati gani. Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa. Korinto wa pili 6. Mungu anataka tupige mahesabu. Mimi ukiniambia kwamba ukiniuliza okay, umeshapiga mahesabu ya siku zako za maisha yako, nitakwambia ndio. Ni kiasi gani? Nakwambia ni sifuri. Sijui siku zangu ni ngapi. Kwa sababu Mungu anaweza kusema ziko siku 10,000 mbele, lakini hajani ni yeye ndiye anaona mbele. Mimi siku yangu ni ya leo, kesho sio ya kwangu. Kwani kesho ni ya kwako wewe? Kwa hiyo mpaka leo mpaka kesho ni sifuri. Yaani mimi labda na muda mfupi sana. Mungu anataka tupige mahesabu. Hii imetoka na pale walipokuwa wanamalizia kazi hii ya madhabahu na nini, walikuwa wanapiga mahesabu wametumia kiasi gani upige mahesabu. Mungu anakutaka usiwe ni kama ni pia ni maisha ya kawaida. Kuna methali ya Kiswahili tu ya kawaida, ya matumizi ya kawaida tunasema mali bila daftari. Kwa mfano unapokuwa upige mahesabu ya unavyosoma Biblia. Kwa mfano mimi lazima ni huwa napambana najiuliza hivi nasomaje Biblia? Hii hesabu inatosha. Kuna mwingine tu akiingia kwenye Biblia si walishatuambia kanisani tusome Biblia. Hapana. Nenda kwa kasi. Yesu aliwaambia watu kusoma kwenye Yohana pale 9 anasema saa za mchana si 9 si 12. Anasema fanya kazi ya Mungu maadamu bado ni mchana, bado kuna masaa yanakuruhusu. Yesu anasema imenipasa pia kufanya kazi ya Mungu na kumaliza mwendo. Yani ndicho kitu kikubwa kwangu. Huyo mtu alikuwa anapiga mahesabu, alikuwa anapiga mahesabu. Kwa mfano unashindana na muda, bado masaa matatu giza linaingia. Anasema mpaka nimalize mwendo. Mungu anataka tupige mahesabu. Naomba tuishi katika hali. Leo Wakristo wanakaa kana kwamba Yesu aliwaambia watu anasema nyie mnajua kusoma anga vizuri, mnasema au mwaka huu hauna mvua. Inaonekana mwaka huu yani watu wanasema na inakuwa hivyo mkipiga mahesabu. Lakini je, kwa nini mnashindwa kugundua nyakati hizi za rohoni, maisha yenu ya rohoni? Hampigi mahesabu mkajumlisha mkatoa. Kwa mfano kwenye Biblia kuna miaka